Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa ambayo imeshtua watu wengi sana. Ni habari nzito kweli kweli ukizingatia mtu ambaye amezungumziwa hapa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Namzungumzia Chibu D, Chibu Day, Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna interview ambayo ilifanyika pale Wasafi FM redioni katika kipindi moja kati ya vipindi pendwa sana katika radio ile, ambapo interview hiyo bwana Diamond alizungumzia mambo mengi mengi sana. Nazungumzia interview ambayo amefanya Diamond Platnumz pale Wasafi ya The Switch, ambapo amezungumza vitu vingi, lakini ukiachana vitu vingine vingi sana ambavyo amevizungumzia tayari nimesha vikava katika channel yetu, lakini kuna hii issue nyingine ambayo sasa hivi ndio watu wameitolea zaidi macho. Ni kwamba kuna sehemu alikuwa akigusia kwamba alisema, alikuwa akisisitiza sana kwamba yeye ni binadamu na itafikia kipindi atafariki na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba alikuwa anagusia gusia sana issue ya mada hii hapa sensitive sana, mada ya kufariki, yani kifo. So ni kwamba kitu ambacho kimetokea sasa, moja kati ya watu ambao wako karibu na timu hii hapa ya WCB, anazungumzia huyu jamaa, yeye anafahamika kwa jina la Issa Azam. Huyu jamaa yeye ni kwamba amepata nafasi na amehojiwa na moja kati ya media hapa Bongo Dar es Salaam, na amefunguka mambo mengi kuhusiana na hii issue kiundani zaidi, ambapo yeye ameongelea vitu vingi, ambapo kwa sababu ya wao waga wanapata nafasi ya kuhang out na Diamond Platnumz, wanapata nafasi ya kuwa naye karibu, kupiga naye story na vitu vingine kama hivyo katika maisha yao ya kila siku, ambapo yeye amesema kwamba ukiachana tuna kipindi ambacho alichohojiwa Diamond Platnumz kwamba alizungumza na kusema kwamba haelewi elewi, kwamba anaona kama vile yeye ni binadamu na ipo siku atafariki, na hicho ni kitu ambacho amekuwa akiwasisitiza sana watu ambao wanafanya nao kazi. So huyu jamaa yeye alifunguka na kusema kwamba ni kweli kabisa, ni kwamba Diamond alishawahi kuzungumza hivyo vitu mara kadhaa kipindi wako naye pamoja, ambapo kuna mara moja alishawahi kuzungumza hivyo hivyo tena akasema kwamba yeye haelewi elewi, anaona kama huu mwaka atakufa, kitu ambacho kiliwatoa machozi baadhi ya watu ambao walikuwepo studio hapo, kwa kuwa wao asilimia kubwa sana ya maisha yao wanaitegemea kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo yeye mwenyewe huyu jamaa wakati anafunguka Issa akasema kwamba kwa maana wa kwanza ni Mwenyezi Mungu na wa pili ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akampa ili na wewe pia uweze kupata riziki. So hicho ndo kitu ambacho jamaa alifunguka. Pia akasema kwamba Diamond akawa anashangaa sana baada ya huyu jamaa aliendelea kusimulia hiyo story kwamba Diamond alikuwa anashangaa sana baada ya kuona watu ambao walikuwepo pale ikiwemo Issa Zamu alikuwa analia. Ni kwamba yeye akamuuliza akamwambia kwamba mimi itafika time nitakufa. Hicho ni kitu ambacho kiukweli kiliwapa simanzi sana hawa jamaa ambao walikuwepo naye Platnumz Diamond. So ni kwamba Issa Zam aliulizwa na mwandishi sasa kipindi anafanya interview hiyo baada ya kufunguka mambo hayo mazito, ni kwamba aliulizwa na mwandishi kwa kuulizwa kwamba unamaanisha kwamba hebu liweke wazi, maana mwandishi alimuuliza hivyo kwa mara nyingine, hebu liweke wazi hili kwamba Diamond ameisha jitabiria kifo. Ni kwamba jamaa Issa Zamu alifunguka na kusema kwamba Mondi huwa anaongea sana na ameshawahi kufunguka hivyo kwamba haelewi helewi, anahisi kabisa anahisi kama vile mwaka huu yeye atakufa. So hicho ni kitu ambacho alifunguka Diamond Platnumz, na hata ukicheki ile interview yake wakati amefanya pale Wasafi, ni kwamba Diamond alikuwa ameshawahi kugusia pale Wasafi interview ya mwisho kabisa ambayo amefanya, ameshawahi kugusia kwamba yeye pia ipo siku atafariki. So hii issue kumbe haijaanzia pale, alishawahi kuzungumza hivyo pia wakati yuko na crew yake au watu wake wa karibu, kiasi kwamba wale watu ukizingatia kwamba maisha yao wanamtegemea Diamond Platnumz kwa zile nafasi alizowapa, kidogo walipata simanzi na majonzi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba hii video ya huyu jamaa wakati anahojiwa, mmoja kati ya watu ambao wako karibu kabisa na timu hii ya Wasafi, wakati anahojiwa bwana, hii video bwana imepostiwa katika page ya Karima Story, ambapo pale mwenyewe Kari aliweka caption ambayo inasema kwamba kwa hiyo atakufa mwaka huu. Ameuliza hivyo Diamond Platnumz, hilo tatizo ameanza.
Hilo tatizo, ameanza kujitabiria kifo mapema sana, isije ikawa laana ya Mzee Abduli ndo masharti, ameuliza hivyo. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana katika hii video ambayo imesambaa sana, kwa sababu hii ni issue kidogo sensitive, ukizingatia kwamba sekta nyingi sana zinamtegemea Diamond Platnumz ili ziweze kusurvive. So ni kwamba kuna mtu hapa kaja anaitwa, huyu anaitwa Hushu KB amesema kwamba siafe tu jamani, maswahaba na mitume wamekufa, ye ni nani? Huyu mtu mwingine amesema, huyu anaitwa Kulsami ameandika kwamba ukiona hivyo ujue kashaharibu masharti huko Freemason. Wamemtibua, amewatibua. Wamemtibua, unacheza na hela ya shetani. Na waambiaga kila siku vijana, vijana acheni tamaa, shetani ni muongo, hana urafiki na nyie, subiri mtaona atavyo muaibisha live. Huyu hapa anaitwa Juma Almasi amesema kwamba mwacheni Harmonize, wapuuzi nyie, sisi tumewachoka, tupo zetu Konde Gang. So huyu jamaa ameandika hivyo kwa sababu katika hiyo video ambayo huyu jamaa alikuwa anahojiwa kuhusiana na hii issue mpaka akafunguka kwamba Diamond Platnumz amejitabiria kifo, pia baadaye akaja kuzungumzia issue za Harmonize. Kwa hiyo huyu jamaa alikuja kucomment kuhusiana na the next mada, ile mada ambayo ilifuata, ambayo ilikuwa inamzungumzia Harmonize. So ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Nadia Mdee, Nadia Mdee ameandika kwamba afe mwana, ulimi ni kiungo kidogo sana. Ukijitabiria mambo mazuri yatakupata, ukijitabiria kifo kinakupata. Mungu atamsaidia. Mimi najitabiria uzima kwa jina la Yesu, kama ni kufa nife na miaka 100 huko tena nife kwa Kristo, amen. Huyu mwingine hapa anaitwa Tumbo Elizabeth Tatu amesema kwamba eti akalia mnafiki huyo. Kuna mtu hapa anaitwa Opa Paul yeye ameandika kwamba masharti ya Freemason ni nini? Kuna mtu hapa anaitwa mtoto wa kiume unajieleza kama mwanamke mjane, halafu unavyosema hamo kapiga show uoni hata aibu. So huyu hapa anaitwa Athumani Ali amekuja kuandika hivyo kwamba huyu jamaa alikuwa anajieleza sana katika hiyo interview kama mwanamke mjane. Pretty honestly amesema kwamba akanako akanaga kifua. Kuna mtu anasema hey, ya kanumba haya sasa. Huyu anaitwa Dav Janet amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Rayvanny wa watu kaanguka zake. Huyu anaitwa Brown Official. Kuna mtu hapa anaitwa Amina Kwanazi amesema kwamba sasa asife sababu ya matatizo yenu. Kifo ni safari na wote tutarudi huko, mswalieni mtume. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa D Dynasty amesema kwamba akifa Diamond Baba Levo anarudi kwao Kigoma kuuza migebuka, wataumbuka wengi mwe. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba unasema unamchukia ndio maana umemtaja mara nyingi zaidi. Huyu amegusia issue ya Harmonize hapo. Kuna mtu ameandika kwamba huyu kaandika wa huyu anaitwa Yario Janet. Kuna mtu anasema kwamba yani huyu kaka simpendagi, sijui ni kwa nini. Kuna mtu anasema kwamba acha afe tu, sisi wamoja tumeshapoteza babu zetu, sasa Diamond nani? Acheni afe, ni kenge mmoja. Huyu ameandika hivyo. Ni watu ambao kiukweli wako negative side ya Diamond Platnumz. Ni kwamba kiukweli comment hapa ni nyingi. Comment ni nyingi sana. Kuna mtu hapa amesema kwamba da, huu ni msiba, usikitike kifo chako ukasikitikie kifo cha mja kama wewe, unasahau kujiombea wewe, mwisho mwema. Da, baba huyu tena mume wa mwenzetu kabisa, tena mwanaume mwenzetu, tena mwanaume, huyu ni mwanamke amesema tena ni mwanamume wa mwenzetu kabisa. Kweli hii mitandao sio kitu cha kuendekeza kabisa, tena tuna maisha baada ya hizi media. Huyu anaitwa Kadra Muhammad ameandika hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi ukizingatia hii mada kidogo iko sensitive kidogo. So comment zimekuwa nyingi, kila mtu amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na hilo swala la Diamond Platnumz kujitabiria kifo. Wengine wakisema kwamba ni laana, wengine wakisema kwamba ni Freemason, wengine wakisema tu kwamba ni vitu vya kawaida na vitu vingine kama hivyo. Lakini wewe ukiwa kama mdau, iwapo kwamba kweli kama hivi inavyosemekana kwamba Diamond amejitabiria kifo, je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Iwapo kama ni kweli huyu Alichokuwa anaongea ni kweli ambacho kweli kabisa Diamond amefanya hivyo. Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Kila comment tutakuwa tunaiona, kila comment tutakuwa tunaiona tutakuwa tuna replay, tutakuwa tunasoma na kuireplay na kujibu yani, na pia vile vile hakikisha tu pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.